Karibu tena kwenye video nyingine ya Nyayo Zangu, na leo tutaenda kuongelea kuhusu makosa matano kwenye kuanzisha biashara. Sasa haya makosa ni sio makosa pekee ambayo mtu unaweza kujikuta unafanya ukiwa unaanzisha biashara, lakini ni makosa ambayo yanatokea mara kwa mara, na kusema kweli ni makosa ambayo sisi tumejikuta tunafanya hapa Nyayo Zangu wakati tunaanza. Sasa kuna tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika, lakini tafiti moja ilifanyika kuhusu kuelewa zaidi afya ya biashara na biashara ndogo ambazo zinaanzishwa kila mwaka. Tafiti hizi zilionyesha kwamba kwa Afrika 98% ya biashara ambazo zinaanzishwa kila mwaka hazimalizi huo mwaka ambao wameuanza. Kwa hiyo unakuta kama biashara inaanzishwa leo, mwanzilishi ameenda nayo, baada ya miezi miwili, miezi mitatu nasikia anafanya biashara nyingine ameshaibadilisha. Kwa hiyo biashara ya kwanza inakuwa imekufa. Kwa hiyo leo alikuwa anauza nguo, kesho anauza kesho ameamua kuwa mangi labda anauza duka, kesho yake anakuwa anabadilika badilika hivyo. Kwa hiyo biashara unakuta haipewi fursa ya kukua kufikia ile potential ambayo ingeweza kufikia. Haya basi tuangalie makosa ambayo yanajitokeza na makosa ambayo sisi wenyewe tumejikuta tunafanya. Kosa la kwanza ni kuto kufanya utafiti wa kutosha. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaingia sokoni kwenda kuanza biashara na baadaye kufanya utafiti juu ya eneo lililopo na bidhaa ambazo zipo sokoni. Unajikuta unaanza biashara aidha kwa kufuata mkumbo kwamba fulani anafanya basi inaonekana itakuwa nzuri, basi nawe unaamua kufanya. Hii yenyewe tulijikuta na sisi tunafanya wakati huo kwamba hatukufanya utafiti wa kutosha juu ya soko ambalo lililokuwepo, tukajikuta tunatengeneza application hizi za simu. Na hii hapa kwa developers wengi waga inatokea sana. Tulitengeneza application ya simu ambayo mwishoni ilikuwa haipati watu kwa sababu tulikuwa hatujalielewa soko na tulikuwa hatujaenda kufanya utafiti wa kutosha. Kwa hiyo mwisho wa siku hiyo app ikawa kama pambo tu na ikafa kama ilivyoanza. Kosa la pili ambalo waga linatokea ni kuajiri haraka haraka. Sasa hapo unakuta waanzilishi wakiona kazi ambazo wenyewe aidha wanakuwa wazembe au wanaona kama ni rahisi zaidi kumwajiri mtu mwingine afanye, basi wanakimbilia kuajiri. Lakini hii na yenyewe ni hatari kwa sababu unakuta unaajiri mtu alafu kila mtu unayemwajiri ni mzigo kwa biashara yako. Kwa hiyo unajikuta unalipa mishahara mingi, lakini pia unashindwa kuwajali wale watu ambao unawaajiri, unashindwa kuwafuatilia, unashindwa kuwafanya na wenyewe wajihisi kama sehemu ya timu yako. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku na wenyewe wanaondoka, au na wenyewe unakuta kazi ambazo wanafanya hazikidhi ile quality ambayo ulikuwa unahitaji. Na hii yenyewe tulijikuta tunafanya hivi. Kwa hiyo tulijikuta tuna hire watu wa marketing mapema sana kabla hata bidhaa zetu hazijaonyesha kwamba zina thamani kwa mteja. Tukajikuta tumeanza kuajiri watu, mwishoni tukajikuta tunalipa mishahara mingi kuliko hata hela ambayo tunaingiza. Kwa hiyo na yenyewe ikawa ni changamoto kubwa. Na tatizo la tatu au kosa la tatu ambalo linatokea ni kuto kutunza kumbukumbu, na hili ni tatizo moja ambalo lina wakuta waanzilishi wengi sana, kwa sababu hatuna tabia za kutunza kumbukumbu kwa kuanzia. Kwa hiyo unakuta kumbukumbu ambazo zinatakiwa kutunzwa kwenye biashara ni kama kumbukumbu za kifedha, pesa gani imeingia, pesa gani imetoka, matumizi na vitu kama hivyo, ili wewe unajua afya halisi ya biashara ilivyo. Kwa hiyo unajikuta kuto kutunza kumbukumbu, hujui biashara yako inaendeleaje. Kwa hiyo mwisho wa siku biashara inakufa. Na sisi tulijikuta tunafanya hivyo, tunaona kama vile hela inaingia lakini matumizi yanazidi hela inayoingia. Lakini kama hauna kumbukumbu za kupitia, unajikuta haujui nini kinaendelea kwenye biashara hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta inakufa. Kosa la nne ambalo linatokea ni kuto kujua sheria. Hizi ni kama sheria za kodi, sheria za uendeshaji, sheria za utendaji. Na hii hapa iko sehemu zote mbili. Unakuta kuna pale ambapo hujui sheria, unaweza ukajikuta wewe unaonewa au ukajikuta tu unafanya vitu ambavyo viko kinyume na sheria bila hata kujua. Kwa mfano, kosa ambalo sisi tulifanya mwanzoni kabisa ni kuto kujua kwamba kila mwisho wa mwaka kwa kampuni inabidi li submit wanaziita audited accounts ambazo ni inatakiwa ni maelezo ya financials za biashara yako, unatakiwa kusubmit TRA, lakini pia inabidi uende BRELA kwenda kusubmit hizo audited returns kwa ajili ya BRELA kusema kwamba nani bado ni mnufaika wa kampuni yangu, nani ni ana hisa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuto kujua sheria hizi unajikuta unaanza kupata mafaini ambayo hauyaelewi na mwisho wa siku biashara inakufa. Kosa la tano ambalo kwa leo tutaliongelea ni kosa la mwisho, ni pale ambapo inatokea kwamba biashara inaenda lakini humuelewi mteja wako. Kwa Kwa hiyo biashara inaenda tu kwamba wateja labda wanafiki au labda nalogwa au vitu kama hivyo. Unakuta unasingizia vitu mbalimbali kwa kuto kuendelea kwa biashara yako, lakini kusema kweli ni kwamba humuelewi tu mteja wako, humuelewi mteja yuko wapi, humuelewi mteja yuko kwenye hali gani, humuelewi mteja anapendelea vitu gani kwenye huduma ambazo unatoa. Kwa hiyo sababu kama hizi zinakusababisha unajikuta badala ya kumpelekea mteja zile huduma ambazo anazihitaji kwa wakati huo, unashindwa hata kupanga kwa mfano bei. Unakuta nguo ya mtumba unaiuza sijui 500,000. Huku ukiweza kumuelewa mteja wako vizuri, ungeweza kumuuzia kwa bei ambayo anaweza akaelewa. Au kinyume chake ni kwamba unakuta una undervalue vitu ambavyo unavyo. Unauza bidhaa ambazo mteja wako angeweza kulipia zaidi, lakini kwa sababu wewe haumuelewi mteja wako, unajikuta unampa bei ya chini zaidi, afu biashara yako inakuwa inaathirika kwa maamuzi hayo. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo hata sisi wenyewe tumejikuta tunafanya. Kwa hiyo swali la leo ni je, kati ya haya makosa matano ambayo tumeongelea leo, ni kosa gani ambayo umejikuta unalifanya? Na wakati ulivyokumbana na kosa hilo, je, kuna nini ulifanya ukaweza kuicorrect? Kwa sababu hata sisi makosa yote ambayo tumeyafanya, tunamshukuru Mungu kwamba mwisho wa siku tuliweza kufanya maamuzi ambayo yatusaidia kurudi kwenye mstari. Hii ni Nyayo Zangu. Karibu tena na tena, kwa sababu tutakuwa tunaendelea kuwa na content zaidi. Nyayo Zangu tunashirikishana ujuzi, tunashirikishana fursa mbalimbali. Karibu sana.